Kwamba mmewaogopa Namungo, mmeingia kimya kimya.
Si tunatoka Namungo sisi. Tunataka tuwapige kama ngoma Namungo. Sisi tuwakimbia Namungo. Sasa timu kubwa kibao. Shapiga na Wadadi, shapiga sio na nani na nani, tuwakimbia Namungo, Namungo hawa. Tunataka tupige nyingi tena. Tunapiga mpaka nane hawa. Oloya ya pili tunapiga hawa. Tulia.
Kama mnapiga hora, mnapiga saba kwa Mkapa, wao nani?
Hasira zote. Tunapiga nani hapa kwao.
Kwa nini unaamini mnapiga nani?
Kama amesimama. Kikosi kimesimama. Kuna Jimbaleke mwenyewe fundi. Kuna Fili tena anaingia dakika za mwisho mwisho kabisa. Unyama mwingi, unyama unyamani.
General anaingia dakika za mwisho leo.
Leo anaingia dakika za mwisho inakuwa kabisa. 3-0, 3-0 mapema.
3-0 yule bwana wa Namungo akasema eti 2-2, alafu leti
Tunawaua. Tatu anakuwa tatu wale.
wanasema kwamba eti Inonga atajifunga, alafu ile goli hawalitaki wao Namungo, wanataka nini ndio lihesabike la Simba.
Baleke lazima wewe Inonga awe Namungo tena wewe. Ile ya mtu ya Kongo, tunaiua mapema tu, mapema tunawaua. Mapema.
Mbona jamini sana kwamba Simba mnakwenda kumuua Namungo na Namungo yuko uwanja nyumbani.
Timu kubwa, timu kubwa. Kwanza timu kubwa. Kwa Tanzania hakuna hiyo.
Tanzania hakuna timu kama Simba.
Hakuna. Top 10 ya Afrika. So East ujue. Afrika mzima hakuna kama Simba. Wa 9 kwa Afrika. Nchi hivi nchi ya Afrika ziko ngapi? Alafu East Africa Tanzania Simba ipo ya 9. Kuna timu ya kuonyesha kama Simba haipo. Vitu vyote kwa Tanzania hii vinaanza Simba ndio watu wengine wanafuata. Hakuna timu nyingine.
Umemtaja tu Baleke, wengine ambao wanakupa jeuri mpaka wanasema kwamba Namungo mapema sana.
Wewe kuna kipa mpya huyo dogo janja mwenyewe. Ali Salim mwenyewe. Yule ndo anaua. Na timu yenyewe yani obvious timu yote tu, wote wote wazuri, hakuna kufananisha timu yote, timu yote, timu yote. Katikati mwenyewe Clatous Chota Chama fundi mwenyewe. Yule hata nyumba kupanga huwezi kukaa naye. Nyumba kupanga huwezi kukaa naye.
Kwa nini usikae na Chama nyumba ya kupanga?
Atakuchukulia mke wako kila kitu.
Kwa ajili fundi.
Fundi kila kitu. Chama mama. Alafu kuna mtu mmoja hata wamtajagi ujue.
Nani huyo?
Mzamiru. Sijui kwa sababu ni Mtanzania, sijui lakini anajua hakuna. Hakuna ya.
Fundi sana huyo.
Fundi. Fundi kuliko watu wote wewe. Sema watu wamuongeleagi sijui kwa nini. Lakini Chama ndo lakini Mzamiru ndo kila kitu Mzamiru. Mzamiru ndo mwenye baba yao. Auliza Aucho kwanza, muulize Aucho kwanza anajua kazi yake.
Au utakafanyaje?
Kazi chafu
Au utafanyaje?
Aliomba kutoka.
Kwa ajili ya Mzamiru.
Tulipoteza wote, afu sio kwa nini tusingepiga hata 10 wale wale. Piga wale 10, piga wale wenyewe kwanza.
Yaani kwamba utaka umpige nani 10 sasa?
10. Tutatupige kwanza Yanga, tukipiga Yanga 10, hao Namungo nao tukipiga 7. Wewe ushawahi kuona Mwarabu analia kwanza Mwarabu? Mwarabu analia. Mwarabu mtawala mwenyewe Mwarabu yani anaonyesha dini kabisa, dini ya Kiislamu analia.
Wapi hapo?
Uwanja ulibadilisha kwa msikiti, watu mtu hajaona. Sasa ndio leo na tupige hawa. Hawa sijua nini, sijua ni Wamwela. Na tupige mpaka wakimbia.
Wanasema uzalendo, wewe hujaweka uzalendo.
Uzalendo ni nini? Hatuna cha uzalendo
Wewe unaishi hapa?
kwenye jambo letu, kwenye jambo letu kubwa ambalo linahusu mambo ya kinchi. Hatujaicha uzalendo, tunaua tu. Tunaua. Baadaye tutarudi kwenye mambo ya Mungu sijui nini, lakini kwenye jambo hili watu waachie. Tunapiga hawa, tunaenda kupiga Mtwara, tutoka Mtwara tunaenda kumpiga mtu mwingine Tanga. Kwa mgunda wenyewe wanajua. Hapo ni kama Coast wanakuwa wanatabikaga je mkubwa. Tunapiga kama ngoma tena. Watakuja kwanza hawaji. Tanga hawaji.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Kinyogoli Kinyo.
Kinyogoli.
Kinyo.
Wema?
Kwema, vipi mambo?
Salama, unaitwaje?
Naitwa Dienga Mbaraka.
Dienga Mbaraka. Niambie, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Simba Sports, mnyama huyo. Unakutana na Namungo leo, wauaji wa kusini.
Ndio.
Kwa namna ambavyo unatizama huo mchezo.
Namungo watoto wadogo tu watafungwa hapa nyumbani.
Kwa nini watoto wadogo watafungwa na wote wanashiriki ligi kuu?
Ukija kwenye historia kwanza, Namungo hawajawahi kuwafunga Simba. Ushindi wao droni. Na mara nyingi sana katika mechi za mwisho, kwa mfano walipata sare hapa, walikutana mwaka 2020 wakati Simba kashakuwa bingwa, mechi ya kukamilisha ratiba. Alafu wakapata drone ya 2-2 kule Lindi mwaka jana sikosei. Yaani ilikuwa baada ya Simba kucheza na Yanga, alafu siku ya sikukuu ya Idi. Yaani siku mbili hata ile kisaikolojia ile. Ikawa Simba saikolojia ndio wakapata drone ya 2-2. Sasa wanakuta Simba hii moto ambayo imetoka kufanya vizuri katika mechi za kimataifa. Alafu inamtafuta mtani wake kwa gepu la pointi 5. Atakuwa ameumia.
Kwa hasira zenu zote mnaenda kummalizia yeye.
Anamalizia yeye.
Kwa nini?
Kwa sababu mechi ya leo hatumwi mtoto. Wao na
Unaonekana unajiamini sana. Kwa nini unajiamini hivyo?
mizani tu, kwa sababu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukiangalia. Sababu Simba wana vitu viwili, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kucheza kitimu Benchi bora la ufundi. Kwa sababu kuna mabadiliko kati ya Simba ya mwanzo na hii ya sasa hivi.
Kwa
Simba ya mwanzo ilikuwa inacheza sana mpira lakini ilikuwa inafikika. Lakini kocha huyu alimekuja huyu Robertinho ameweka mfumo wa kukaba. Na unaona Simba unaona ina press kuanzia juu kule kule. Kama vile mechi ya Simba na Yanga wameona. Yanga wana mpira, wanapolwa mipira mbele afu wanafungwa. Ndio mpira wa sasa hivi. Unamfuata mpinzani wako nyumbani. Kwa sidhani kama Namungo kwenye transition wakati wanataka kutoka ile kwenda kushambulia ile. Kama EF walipojiamini kwa Dar es Salaam, sema sisi Simba tunaweza, watakataka kupishana sasa. Sababu hapa sasa mbele ya mashabiki wao, kwa wanataka kupishana hivi.
mnachojivunia leo?
Ndio hapo wanapolwa mpira kati kitu. Una mtu ambaye una uhakika ambaye nafasi ya goli. Sababu Baleke lazima apangwe. Yes, anamtafuta Mayele kidogo apunguze gap.
Kuna hakika kwamba Baleke anaziona nyavu za Namungo na anazitikisa.
Sababu una mtu ambaye wa uhakika nafasi 4 atatumia 2, nafasi 2 atatumia 1. Kulinganisha kama ile siku za nyuma utakuta Mugalu nafasi 4 anakosa zote. Ile ilikuwa inaumiza sana.
Sasa hivi wana Simba nyie mko vizuri. Simba kimataifa. Nyinyi hao.
Simba kimataifa.
Sawa, umeweza kuwasikia mashabiki hapa wa Simba wakitamba kwenda kumfunga Namungo na wanakuambia kwamba wao ni wakubwa, kwa hiyo Namungo hawezi kumtishia hapa katika uwanja wa Ruangwa, japokuwa Namungo yuko nyumbani. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu sisi ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tupo Ruangwa kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo wa ligi kuu ya NBC, Namungo Football Club akimkaribisha mnyama Simba Sports Club.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.